Hilo huwa linawauma na nawaambia ukweli, mimi ni msema kweli. Mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, ila niwaambie tu ukweli. Rayvanny anawekeza kwenye mziki wake. Rayvanny amuigi Nyadundo hata siku moja, na hajawahi kumuiga. Fuatilieni hicho kitu, angalia ni nani alivujisha voice za mwenzie.
Lakini si anasema kwamba Rayvanny kavujisha
Tuende taratibu. Si Nyadundo alivujisha?
Rayvanny kavujisha nani?
Nani alivujisha voice? Tunazungumza voice wakati wapo.
Harmonize
Sasa alimvujishia mwenzie ili iweje? Alitaka kumshusha mwenzie?
Alitaka ulimwengu ujue ubaya wa Diamond.
Aya ujue. Umeenda polisi wewe. Unataka Rayvanny afungwe. Ingekusaidia nini?
Lakini Diamond hilo Harmonize hilo alikataa.
Tuendeni kwenye uhalisia. Wewe ni binadamu, swala polisi na swala sasa la mahakama jamani, tuwe na huruma.
Sawa.
Usichochee uzito wa jambo. Ile ilikuwa ni kuchochea tatizo. Unashadadia kitu ambacho sicho. Mwenzio akipata matatizo wewe unafarijika nini wewe? Ushindani kama huu, mwacheni Rayvanny awepo. Haya, ulipiga kelele zote ukasindikiza polisi. Nini kilichofuata? Mwanamke huyo ndiye akaja akakuacha. Haya, leo tena mkarudiana akakuacha tena. Na juzi nilimwambia mama, ukiondoka safari uondoka na gari. Kwa hiyo nikawa nikichochea mwana naona acha nikomeshe, akatoa na kadi. Kwa sababu H Baba akasema acha nikomeshe H Baba. Kumbe alivyotoa kadi mama akaniambia kadi tayari, nikamwambia mama sepa.
Twende kwenye kumaliza ili uingie kwenye event. H Baba amerudi rasmi.
Ya.
Ndugu yetu Mwijaku ametangaza kurudi rasmi Konde Gang.
Hilo neno kubwa. Nani? Nani?
Mwijaku.
Huyu ana ngoja niwaambie kitu kimoja. Nishagawahi kuambia kitu kimoja. Ukiwa ndumila kuwili, kigeugeu, huna msimamo, huwezi kukaa sehemu moja. Na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, kutokuwa na msimamo ni kitu kingine. Mimi tokea nimetoka kule Ushora mimi najipendekeza. Tuongee uhalisia. Nifuate nini sasa? Diamond bwana analipa fedha nyingi na kula hela za Diamond nyingi. Acha Wasafi Bet. Na leo hapa namsubiri akija, sikosi milioni 10. Sasa yule haridhiki na huwa hatosheki. Yeye anataka kila siku apate huko apate huko, apate. Ridhika na unachokipata. Unataka kupata kote kote ili iweje? Uende kwa Alikiba wewe, kwa Nyadundo wewe, uende kwa Diamond wewe, uzunguke kwa wanawake wote wa mjini wewe, sijui kwa nani mtu maarufu wewe. Hakuna maisha hivyo. Ndio maana H Baba nipo na Simba Dangote Platinum, nipo Wasafi Bet, nipo Magic Builders, na sasa hivi naenda kusaini mikataba mingine kwa sababu mimi ni mtu ambaye nachapa kazi, nafanya kazi na mnaniona. Ndio balozi pekee ambaye nachapa kazi, unaiona kazi kweli mtu anafanya kazi. Sina kona kona mimi hata siku moja.
Turudi kwenye mziki wako H Baba. Vipi ulituahidi albamu? Albamu vipi inatoka lini?
EP inakuja. EP inakuja, kuna goma na Simba, kuna goma na yo, kuna goma na watu wengi sana wasanii kibao, na Marioo mdogo wangu atakuwepo. Kwa hiyo sina haraka kwa sababu napewa, wanasemaje? Ya, ni kaka anapewa thamani yake kwa sababu mimi naishi na wadogo zangu vizuri na nawaheshimu na nitaendelea kuheshimu. Hilo ndio kubwa.
Ikitokea Harmonize amekucheki DM mfanye kazi pamoja, utakubali utakataa?
Ni msanii wa wapi? Msanii wa wapi?
Wa Tanzania.
Anaimba? Katoa ngoma gani?
Attitude.
Chudi kwa ngoma yangu. Mimi sijui. Unasema kuna msanii alishirikishwa mle ndani? Mimi huyo bana, mimi huyo nishamsahau bwana. Mimi huyo nishamsahau kwa kweli, nishamsahau. Kwa kweli kabisa nishamsahau. Hilo ndio jibu sahihi kwamba unapoishi na mtu kwenye wema na yeye atakutendea wema. Ukiishi kwa ubaya na wewe utatendewa ubaya. Juzi katangaza magari yale, nagawa magari, nagawa magari. Magari aliyonyang'anya wasanii wake anakuja kuwapa watu wengine. Sasa wewe ni mnyang'anyi tu. Unakuwa unanyang'anya afu unagawa mnyang'anyi. Tumia akili na busara afu usiwe limbukeni wa magari. Nawaambia Nyadundo mdogo wangu usiwe limbukeni wa magari. Mimi leo nimekuja na pikipiki. Naambia ukweli. Mimi ni mkweli. Leo mimi nimekuja na pikipiki. Nimekuja na pikipiki yangu. Hii hapa funguo. Sio ya gari, hii hapa pikipiki. Nimekuja na pikipiki hapa kwenye shughuli ya mdogo wangu Marioo. Usiwe mshamba wa magari. Unajua msanii anataka kushindana na watu magari. Wewe unaweza kushindana na Diamond? Unashindana na Diamond kuhusu magari yapi kwanza? Kwa sababu kusanya magari yako yote hayafikii thamani ya gari hata moja Diamond Platnumz Simba. Moja tu yoyote. Ondoa lile Rolls Royce lile, weka pembeni. Njoo yale mengine yale. Black black yale weka pembeni. Haya, tumpe gari gani? Yuko hoi, nasikia sasa hivi aendesha Vitz. Sasa atulie, aache mbambamba mbwembwe nyingi za kusema mimi nagawa magari, kuwadanganya wanawake wanagawaga magari, wanagawaga magari. Hapana. Ulikuwa unalipa fadhila kwa kile ulichomfanyaga Kajala. Ulienda kulipa fadhila, sio unagawa magari. Ulilipa fadhila kwa kile ulichomfanyia yeye. Ulimkosea. Kwa hiyo ndio maana ukaona fresh. Unaweza kuruhusu gari iondoke. Ninavyokujua.
Kama ulienda kumdhalilisha Angela, mama yangu, binti wa kike akadhalilika, yule ananyang'anywa gari mbele za watu, hiyo ni aibu. Chidi ananyang'anywa gari mbele za watu, aibu. Kili ananyang'anywa gari mbele za watu, hiyo ni aibu. Msanii usiwe hivyo na roho hiyo, roho ya hivi haijengi. Usiwe limbukeni wa magari, fanya mziki wako tu. Watu hawajakupendea magari yako, hawajakupendea chochote, wamependa mziki wako. Fanya mziki. Na kushindana Simba uwezi. Yaani hiyo ndio acha kabisa. Anza kushindana na mimi kwanza. Goma limetoka huko. Hatua kwa hatua. Ya mama. Bana. Anza kushindana na hilo goma kwanza. Kwa sababu yani mimi nimeachia tu goma. Hakuna msanii mkubwa lakini nipo trending na trend kwa sababu wimbo ni mzuri, video kali. Sasa mdogo wangu jifunze. Na mimi nimewekeza kwenye video zako zile zile za harusi. Badilika sasa. Mfuate Diamond Platnumz huko. Mamilioni 200, milioni 150, milioni 300 kwenye video. Achana na mambo ya 200,000, 150,000. Hizo tuachie sisi. Ndio tuna uwezo wa kupambana na hivyo vitu. Unataka kushindana na Rayvanny, jipange mdogo wangu sababu Rayvanny anawekeza. Huo ndio ukweli.
H Baba, wewe Mwijaku pamoja na Baba Levo ni wote mko sehemu moja kwa Diamond Platnumz na wote mmechukua jina kwa bosi Diamond.
Mimi nipo kwa bosi wangu Diamond, nipo kwa bosi wangu Diamond.
Sasa vipi kuhusu kwa bosi wake Diamond Platnumz?
Sema H Baba yuko kwa bosi wake Diamond Platnumz. Yes, Simba.
Zungumzia kwenye maslahi sasa, wote mlikuwa mnakula mkate mmoja. Pengine maelewano yako vizuri, wewe Mwijaku pamoja na Baba Levo mkiwa kwenye familia ile.
Maelewano yapi?
Yaani kikazi, lakini hata nje ya kazi.
Hapana, mimi pale maelewano yangu yapo kwa Baba Levo, huo ndio ukweli. Mimi sipendi unafiki. Yule mwingine Mwijaku ni mnafiki. Mimi huwa siishi na wanafiki, Wasukuma wakae na wanafiki. Mimi siishi na mnafiki. Ni Baba Levo ndo mwanangu, ndo naweza kuongea naye jambo lolote na tukashauriana. Mwijaku siwezi kukaa naye wala kuzungumza naye kwa sababu mimi yani sisi Wasukuma hatupendi watu wanafiki wanafiki. Ndumi na kuwili, yani huku upo huku upo. Inakuwa unachukua maneno huku unapeleka huku, huku unapeleka huku unapeleka. Mimi hapana. Mimi hilo sipo kwenye hilo, ndio maana hata safari ya Qatar niliwaambia jamani, kama huyu mwamba naenda mimi siendi. Ndicho hicho nilichowaambia, kama huyu mwamba naenda mimi siendi. Sasa hivi wenyewe wako Mbeya. Naongea uongo? Mimi mmeniona au safari zao mimi mmeniona? Tuongee ukweli tu. Kiuhalisia niliwaambia mimi ni msema kweli. Mimi mnaniona? Mimi nipo zangu hapa, niko na Simba Dangote Platinum Diamond, mtu wa watu, baraa. Na kwenye hii ngoma yeye ndiye alinishauri akamwambia toa ngoma ya Mama Samia kuelekea birthday ya mama, na ndio wimbo ambao kila mtu kastuka kwanza. Ngoma linafanya vile huko YouTube, nyi mchaka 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 tu. Kuna swali lingine?
H Baba, swali la mwisho.
Niende
Marioo ni msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka 2022, halina ubishi.
sana.
Lakini hapa katikati kulikuwa na maneno kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mawasiliano ya kutaka kumsainisha Marioo kwenye lebo ya WCB, lakini Marioo tukuona hakuresponse kwa ukubwa wake. Je, hii ni ile mbinu ya WCB ya kutaka yule ambaye mwenye nguvu kubwa kumweka kundini ili kumshusha nguvu yake kwa ujumla?
Marioo ni mdogo wake na Diamond Platnumz Simba.
Sio ukubwa wake unafanya Platnumz amlete kundini mwake.
Platinum anaga mkubwa, yeye ndio mkubwa. Yaani Platinum ni mkubwa. Kwanza sema Platinum kwanza.
Platinum.
Sasa ni jambo lingine. Diamond ni mkubwa, ila Diamond ana kitu fulani, akiona wewe una kitu anakuita na kushauri. Alimuita Marioo, kama mliwahi kuona zile picha Diamond yuko na Marioo, ilikuwa Nigeria, sio ilikuwa wapi? Ni mdogo wake. Anamshauri, anaongea naye, anamshauri, anamweleza fanya hiki, fanya hiki. Ni mdogo wake.
Maneno machache kwenye hii albamu ya leo hii ya Marioo.
Album ni kali. Mimi sijaanza kuhudhuria leo, nilihudhuria kipindi cha kwanza kabisa ambacho anatambulisha zile ngoma na leo anazindua rasmi. Kwa mimi ni kati ya shabiki yake na pia nimekuja kumsupport mdogo wangu sababu mdogo wangu anajua. Mimi napenda watu wanaojua. Ndivyo nilivyo. Ukiwa hujui mimi nasema hujui. Sasa hivi Nyadundo hoi, uandishi umekwisha. Anadandia sasa hivi nyimbo za watu wanazunguka huko. Nimemwona juzi huko na nani yule, kuna msanii wa Rwanda yule, nani anaitwa yule? Aitwa nani yule bana yule? Msanii wa Rwanda.
Medi. Media.
Bruce Melodie. Niliwaona bana. Lakini mimi bana simsema kweli. Acha niongee ukweli. Bruce Melodie hongera sana kwa sababu Bruce Melodie ndio aliyefanikiwa kumngoa yule dada aliyekuwa pale kwa Mr. Nyadundo, kama mnamkumbuka yule mzungu yule mwingine yule nani anaitwa? Yule mwingine yule. Brianna bana alingolewaga na Bruce Melodie na akatoka hapa kwenda Rwanda. Kwa hiyo juzi nimeona wamekaa kama kinafiki hivi, alafu mtu ajifanye anamwombea sijui msamaha Diamond. Kwani Diamond kafanyaje? Yeye alisema show yangu imeahirishwa, kuna sababu.
Hakukuomba uzungumzie show yake, wala sio sababu. Wewe umekaa na mume mwenzio, mngejadili kuhusiana na Brianna kwamba ilikuwaje, katokaje hapa mpaka kwenda Rwanda na yeye ndiye alikuwa anaishi naye. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mwe makini kwenye hivi vitu. Mimi ni msema kweli na hilo ndio huwa tatizo, naongea ukweli watu wananuna. Lakini ndio ukweli bana. Bruce Melody, big up sana. Kwa dada mtu Brianna na Brianna uliwahamisha kutoka Tanzania ukapeleka Rwanda, hongera sana. Big up sana. Na kukubali. Mr. Nyadundo roho inauma hata pale mlipokuwa mmekaa alikuwa anatamani akurukia lakini basi tu. Huo ndio ukweli.